Leo kama alivyosema Rais katika filamu, leo tunaweka saini mkataba mwingine wa miaka 3, ukijumlisha ile miaka 8 ya kwanza, tunakwenda kuongeza miaka 3 mingine ya mahusiano yetu ya udhamini na Young Africans. Na katika udhamini huu yawezekana kabisa ikawa ni record na ambayo inalazimisha Young Africans kuwa ni klabu ambayo isiangalie tu kuingia makundi. Niliwahi kumsikia Rais wa Young Africans akisema haja yetu kuingia makundi. Sisi SportPesa tungependa Young Africans iwe bingwa wa Afrika, Club Champions. Ndio malengo ambayo tuko nayo sisi. Na kwa kufanya hivyo, katika hii package ambayo tunakwenda kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba. Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo. Na hii inafanya mkataba wetu na Young Africans kuwa ni mkubwa kwa maana ya fedha kuwahi kutokea Tanzania. Tutapeleka Young Africans jumla ya shilingi bilioni 21.7, ikiwemo fedha za kila mwezi, lakini fedha zile package ile kwa ajili ya kuwataka Young Africans kila wakati wafikirie sio group stage. Na bahati nzuri the players are here. We want the players, Young Africans players, to have in their minds that what we need to achieve us as SportPesa, main sponsors, we want Young Africans to win club champions ya Africa, and that is possible. Na hiyo inawezekana kabisa. Na wakifanya hivyo, na sisi tuko tayari kuwapa hiyo cheki bila ya kuchelewa kama tulivyokuwa tunafanya wakati wote.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa hapa leo. Ni siku ya kihistoria kwetu kama klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu kongwe katika taifa letu la Tanzania, klabu ambayo ndio klabu yenye mafanikio kuliko zote katika taifa letu la Tanzania. Na faida kubwa ambayo tunaipata katika jioni hii ya leo ni kuextend mahusiano yetu na taasisi ya SportPesa, taasisi namba moja kabisa katika taifa letu kwenye biashara ya ubashiri katika eneo la michezo. Na sisi kama alivyosema mwenyekiti wangu mstaafu kakaangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, amezungumzia partnership hii inabeba taasisi kubwa mbili, taasisi bora kwenye michezo na taasisi bora kwenye ubashiri. Jioni hii ya leo tukiwa tumepata taarifa rasmi ya kuhusu makubaliano ya kimkataba kati ya Young Africans na SportPesa yenye thamani kubwa katika historia ya klabu yetu, lakini katika historia ya taifa letu kwenye udhamini, ni mwendelezo wa mahusiano ya miaka 8 ambayo tumekuwa nayo na SportPesa. Lakini mafanikio yamesababisha mwendelezo huu. Na mafanikio haya ni kwa taasisi zote mbili, kukuza thamani ya biashara ya SportPesa na kuisaidia klabu ya Young Africans kupata uimara wa kiuchumi. Swali lako dada yangu Sabrina linagusa kwenye maeneo ambayo yameathirika positively kwenye mahusiano haya. Kwanza, klabu ya Young Africans imenufaika kiuchumi. Na ukiniuliza, Eneo muhimu kuliko lote la uendeshaji wa klabu basi ni uimara wa kiuchumi. Unaweza kuwa na mipango, unaweza kuwa na mikakati, unaweza kuwa na vision, unaweza kuwa na mission, lakini kama utakosa nguvu ya kifedha basi hakuna kitakachoweza kufanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa kwa kusupport katika eneo muhimu kuliko lote, nalo ni uimara wa kiuchumi. Miaka ya nyuma kabla SportPesa hajaingia, klabu ilipitia mambo mengi sana, pamoja na ukongwe wake, pamoja na kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, lakini kuna wakati timu ilishindwa kujiendesha. Kuna wakati wachezaji wazuri wakashindwa kulipa. Kuna wakati usafiri ukawa mgumu kwa wachezaji. Kuna wakati usajili wa wachezaji wapya ukashindikana. Na hii yote sio kukosa wachezaji wazuri, sio kuwafahamu wachezaji wazuri, sio kushindwa kuwafikia wachezaji wazuri, ni kushindwa kuwa na uimara wa kifedha wa kuwapata wachezaji hao. Leo sasa hivi klabu ya Young Africans inagombania wachezaji na vilabu vikubwa barani Afrika. Wako wachezaji ambao waliacha kwenda kwenye vilabu hivyo kuja kuitumikia klabu ya Young Africans, na hawakuja kwa sababu tu ya mapenzi, walikuja kwa sababu ya kuwezeshwa kifedha. Kwa hili ni eneo muhimu sana na niwashukuru SportPesa. Na kuna kitu kakaangu Tarimba amekigusia pia, na chenyewe nikasema hiki nisikiache kikapita. Tuna mahitaji makubwa sana kuendesha vilabu vyetu kwenye eneo la fedha, na nikiri ya kwamba hatujawahi kupata changamoto za udhamini katika makubaliano ambayo tumefanya na SportPesa. Hatujawahi. Ningeomba tuwapige makofi SportPesa kwa hili. Najua biashara saa nyingine zinakuwa na up and downs, lakini nikiri katika miaka yote ya uongozi hatujawahi kuwa na challenge kubwa. Naamini ni kwa nia njema kabisa mmefanya hivi na kwa nia ya moyo dhati wa kusupport Club ya Young Africans na kusimamia yale makubaliano yenu ya kimkataba. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwenye hilo. Tunapoelekea kwenye mkataba mpya wa miaka 3 ijayo, tunatarajia hayo hayo, lakini tunatarajia mengi mazuri upande wetu. Tusingependa tumwage mchele kwenye kuku wengi. Sisi malengo yetu yako ofisini, hatuyatangazi. Katika mmoja katika wanafalsafa anasema, ficha mikakati, sherehekea mafanikio. Sisi tutakuja mwisho wa msimu kuchukua hela zetu zile za kwenye mkataba. Mwaka huu tumechukua 260. Ni sehemu ya bonus ambayo iliwekwa kwa ajili ya mafanikio ya club. Mwaka jana nakumbuka kuna picha naiona pale, nafikiri audience mnaweza kuitazama mkigeuka nyuma pale. Mwaka jana tulichukua 405. Hiyo ni performance based, na hayo ndio mafanikio tunawapigia kelele. Kwa sisi tutaficha mipango yetu, lakini tutafurahia mafanikio. Tutakuja mwisho wa msimu kwa ajili ya hiyo bonus ambayo ipo kwenye mkataba wetu, na bonus hii kama alivyoisema imetengenezwa katika categories kadha wa kadha. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunachukua yale mafanikio, tutakuja kwa ajili ya kupata sehemu ya fedha zetu. Lakini kikubwa ambacho pia ningesema nikiweke kwenye meza ni kuishukuru SportPesa na wadhamini mbalimbali ambao wanaendelea kutudhamini. Maendeleo ya mpira kwenye taifa letu yanakuwa kwa kasi sana. Nafikiri wote tumeshuhudia juzi, taifa letu la Tanzania imekuwa ni taifa la kwanza kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya CHAN. Mafanikio haya yamesababishwa na 100% ya wachezaji wanaocheza ligi yetu ya ndani. Wote tunafahamu CHAN wanatumika wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kuwa na wadhamini ambao wanavisupport vilabu vyetu vya ndani na kuwa na serikali ambayo inaweka kipaumbele maendeleo ya mpira katika taifa letu na kuwa na uongozi mzuri kwenye level ya federation, kwenye level ya bodi ya ligi, kwenye level ya wizara, kwenye level ya vilabu, kwa ujumla wake ndio vinakwenda kutengeneza hiyo recipe ya mafanikio kwenye mpira wa taifa letu. Tuwapongeze wadhamini kwa kazi kubwa mnayofanya, na haya ambayo tumeyasherehekea juzi ya kuqualify tukiwa tumecheza mechi tatu na kushinda zote tatu na kuruhusu goli moja, Sehemu ya mafanikio haya yanasababishwa na wadhamini wetu. Kwa tuwapongeze sana SportPesa kwa hili. Tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye kaka yetu hapa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri mwenye dhamana ya michezo, amefanya kazi kubwa chini ya waziri wake mzee wetu Profesa Kabudi na idara nzima na wizara nzima. Lakini pia tunaye makamu wa rais wa Federation kakaangu Athmani Nyamlani. Tunakushukuru sana wewe kwa niaba ya taasisi yako pamoja na Rais Wallace Karia kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini pia tunaye CEO acting ambaye anatokea bodi ya ligi. Karibu sana kwenye tasnia hii. Bahati nzuri umekuwa pale, unafahamu kinachohitajika, na nyinyi mmeplay part kubwa sana kuifanya ligi yetu kuwa bora, na hao wachezaji wanaotokana na ligi hii ndio ambao wanatupa sisi furaha katika taifa letu. Kwa hivyo hii catalyst inasababishwa sana na wadhamini, na sitaki kwenda mbali. Wadhamini wamefanya kazi kubwa sana, na leo ni siku maalum ya SportPesa, wanatuwekea 21.75 kama sijakosea. That's a lot of money, na niwahakikishia kwamba tutaitumia kwa uweledi mkubwa kuhakikisha tunaifanya Young Africans inakuwa bora zaidi na zaidi. Nakushukuru sana.